Mtazamaji wa Ga Power TV Online, tupo hapa na moja kati ya ndoa inayo trend sana hapa Georgia, au sio? Na si mwingine ni Paka aka Big Sunday, you already know man, au sio mwanangu? Ni mtangazaji wako Siriboy Nyamwe Tamajati, tupo na mwanangu Alfani OG all from Georgia, au sio mwanangu? Lakini tupo hapa kupiga mastori na moja kati ya ndoa ambayo ina trend sana, na atatuambia ilikuwaje mpaka leo waje kukutana siku ya leo kuoana mpaka kuanzisha maisha, au sio mwanangu? Tupo hapa na Paka mwenyewe, lakini inakuwaje?
Salama kaka, mwanzo machi.
Mzima lakini
Mzima kabisa, namshukuru Mungu.
I say, ongea kwanza kwa kishindo kwa sababu unaona kama vile leo ni siku ya furaha kwako mwanangu, alafu mke yu hapa, au sio mwanangu? So inabidi kwanza uchangamke kidogo kwa sababu watu wapate kuamini kwamba huyu ni wako peke yako, au sio mwanangu? Ya vipi lakini?
Fresh fresh kabisa, namshukuru Mungu.
I say, ongera kwanza kwa kuchukua jiko mwanangu.
Asante sana, asante sana mwanangu ya.
Ya shemi, mambo nzima lakini uko poa?
Poa mzima. Niko poa kabisa.
Ongera sana.
Asante.
Ya vipi kwanza mwanangu, unaweza tuambiaje kuhusiana na siku ya leo? Vipi unajisikiaje kwanza wewe kama wewe?
Ya, siku ya leo na furaha sana.
Yeah.
Na furaha sana, ni siku njema sana kwangu, naweza nikasema hivyo kwa sababu sikutegemea kitu kama hichi.
Right.
So na faraja sana kabisa.
I say.
Yeah.
Na vipi shemeji wewe kama wewe, vipi leo unajisikiaje kwanza kuwa hapa Georgia siku ya leo?
Na furaha kubwa tu sana.
Yeah.
Yeah,
I say, vipi unaweza kumwambia mume wako kitu gani?
nampenda.
Unampenda?
Mhm.
Da paka, tuambie basi ilikuwaje mpaka wewe kuja kukutana na shemeji yetu kwa siku ya leo mpaka leo mmeingia ndani ya ndoa?
Shemeji yenu nilimjua kitambo kidogo.
Yeah.
Ya, ila nishasahau ilikuwaje. Nishasahau ilikuwaje. Yeah.
Ungetuambia basi story kidogo mpaka wewe kuja kukutana na shemeji yetu, kwa sababu leo ni siku kubwa sana kwako. So lazima kwanza tuambie story ilikuwaje mpaka kuja kukutana siku ya leo.
Yeah, so shemeji yenu nianza kumfuatilia kitambo kabisa kama miezi 9 nyuma hivi.
Yeah. I see. Yeah.
So nilianza mdogo mdogo kumfuatilia. Na alikuwa anazingua zingua kidogo kidogo, lakini pambana, si unajua mwanaume ni kupambana.
Right.
So nikapambana mpaka nikapata nafasi ya kuwa naye.
Ongeza sauti kaka.
Na ilikuwaje mpaka kwanza uje kuachana na wanawake wengine, na kwa nini ulimuona yeye tu kwanza?
Wewe unajuaje kama nilikuwa na kwingine?
Unajua ni kijana, sio lazima utakuwa na wanawake wengine, au sio mwanangu?
Haya, shapita, shapita. Acha pita.
Ishapita.
Yeah.
I say mwanangu. Neno moja basi kwa watu, amini wanawake ambao ulikuwa nao kitambo, unaweza kuambia kitu gani?
Sina chochote cha kuambia.
Nawapenda na watu
Sina chochote cha kuambia.
Wala siwezi kukuambia.
Sina chochote cha kuambia kabisa.
Yes, bana, kama unavyoona hapa na kama mwenzangu alivyotanguliza kusema, huyu ni Side Manyama kama mnavyomuona hapo, yeah. Bila kusahau mimi naitwa Alpha OG. Yeah. Bana, alitanguliza kusema kuwa ni Ga Power TV kama kawaida kama mnavyoona, lakini pia ni MT Tiger TV ipo hapa. Yeah, kama kawaida. Yeah, ni jambo la kumshukuru Mungu. Yes. Tutaenda kwanza kumuuliza shemeji yetu hapa. Shemeji, mambo vipi?
Poa za kwako.
Safi mzima?
Kwa afya.
Uko fresh kabisa?
Yep.
Unafurahia ndoa au ni aje?
Yeah, nafurahia.
Ndoa unaionaje labda?
Ha?
Unaonaje ndoa kwanza kufika hapa nini? Unaonaje mazingira ni?
Mazingira yako poa.
Na vipi kuhusu upokeaji, wamekupokeaje hapa maifi zako na watu wengine?
uigwa.
Wamenipokea vizuri tu kwa furaha kubwa na nimeshukuru sana kwa hilo.
Kweli kabisa.
Yep.
Yes, tunakwenda kwa brother hapa kumuuliza mwalimu matatu machache. Yes kaka, ni aje?
Salama kaka.
Mzima?
Mzima kabisa, labda wa afya kabisa.
Wa afya kabisa. Ya, unatuambiaje kuhusiana na shemeji yetu hapa?
Shemeji yenu nampenda sana, ya na faraja kuwa naye. Na naweza nikasema ni mwanamke wa ndoto zangu ya.
Katika pisi yote umemuona yeye au ni aje?
Yeye tu ya, hakuna mwingine ya.
Unasemaje labda kuna vitu vingine za vya chochoroni nini kama hivi?
Namaanisha nini?
Si unajua tena mambo ya mademu kutongoza nini?
Hapana, hapana. Hapana. Huyu ndo wangu tu peke yake.
Muahidi basi kitu.
Neno lolote la kumwambia shemeji yetu.
Yes.
Mpaka tuambie mwanangu.
Nampenda sana, nampenda sana, nampenda sana.
Tuambie.
Unampenda sana.
Ehe.
Mwahidi kitu chochote basi ili aamini.
Nitampa gari.
Yeah. Muahidi kitu.
Nitampa gari.
Ah! Bana, hiyo ni ahadi kaka.
Utampa gani? Hiyo sio ahadi mwanangu, hiyo sio ahadi. Tupate ahadi kubwa ambayo labda yeye pia atakuamini yani kwamba amepata mume bora, vitu kama na hivyo.
So naweza nikasema nitampenda yani mpaka mwisho, mpaka mwisho wa maisha yangu.
Yeah.
Naweza nikasema hivyo ya, mpaka kifo.
Labda tujasikia, ungeongea kwa sauti kubwa ili mashabiki zetu wapate kusikia vizuri.
Yeah.
Ni hivi, nitampenda.
Yes. Mumeo.
Mpe mic ili amwahidi vizuri. Mpe mic.
Chukua mic, chukua mic.
Ongea na mume wako sasa hivi. Ongea naye.
Ongea naye, ongea naye, ongea naye.
Ongea naye. Afu angalia kamera, ongea naye.
Ongea naye kusikie.
Afu muangalie mumeo.
Muangalie, muangalie.
Nimwahidi kitu.
Muahidi kitu afu muangalie.
Namwahidi nitamzalia watoto tu.
Naam?
Nashukuru kwa hilo.
Nitamzalia watoto.
Nashukuru kwa hilo.
Utanzania no, inatakiwa anze chibaba vitu kama na hivyo.
Ah ah.
Yeah, yani onyesha kwamba uko romantic zaidi yake yani.
Yeah.
Vitu kama na hivyo.
Okay.
Yes.
Okay, daddy.
Ongea nguvu watu wakusikie.
Ongea kwa sauti watu wakusikie, unajua watu wanakusikiliza sasa hivi.
Hatukusikii.
Na
Watu wanakusikia.
Ongea nguvu basi.
kwa mlisikia au?
Hatukusikii. Yeah.
Natakiwa watu ambao watakuona wasikie.
Alafu wewe unamwangalia.
Okay. Kitu cha kumwahidi mpenzi wangu, mume wa maisha yangu, cha kumwahidi tu nitamzalia watoto, nitampenda mpaka mwisho wa maisha yangu.
Right. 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 Au sio?
Yeah.
Au sio? Kaka, kama ulivyosikia, atakupenda, atakuzalia watoto na atakuwa mke wa maisha yako.
Asante sana.
Sijui wewe ulipokeaje hiyo kitu?
Na furaha tu. Yeah.
Umefurahi? Da.
Naweza nikasema hivyo.
Ila brother, sijaona unatoa neno nzuri.
Ungetoa pia ahadi nzito kwa sababu tayari shemeji ameshatutolea ahadi kubwa. So tupatie kwanza ahadi kubwa na wewe pia.
Yeah.
Hali nzito.
Yes.
Brother, ongeza sauti watu wakusikie ujue.
Yeah bro.
Ngoja nifikiri kidogo.
Ahadi yoyote ile paka mwanangu. Shemeji anakusikia muda huu kupitia Ga Power TV mwanangu.
Naweza nikasema nitamlinda kama mume wake, nitamheshimu, nitamthamini, yeah, na nitahakikisha kila mtu anamheshimu na anamthamini pia.
Yeah. Right. Au sio mwanangu?
Yeah.
Na vipi labda kwa wale wanawake labda wanaweza kuja kusumbua sumbua vitu kama na hivyo, vipi unamwambia kitu gani shemeji?
Sijaelewa hapo.
Kwa wale wanawake ambao labda wanaweza kuja kusumbua wewe kama Big Jay Sunday, kwa sababu wewe ni msanii tayari.
Shobo ni nyingi kwa videmdemu, si unajua tena.
Yeah.
So wanachukulia kama kawaida na yeah, naweza nikasema hivyo. Yeah.
Au sio mwanangu?
Yeah, asichukulie kwa ubaya.
Shem, na vipi labda kuhusiana na watu ambao ulikuwa nao hapo mwanzo? Yeah, na mpaka sasa hivi unawaambia kitu gani cha kuwakomesha ama kuwaaibisha?
Na mimi siwezi nikawaibisha kwa sababu hawajanifanyia kitu kibaya. Ile ambacho naweza nikawatakia, ninawatakia maisha mema. Yeah. Wapate wake wazuri watakaodumu nao kwenye maisha yao tu, ila sina kibaya cha kuwatakia kwa sababu hawajanifanyia kitu chochote kibaya.
Kwa wapate wake wazuri kama wewe au ni aje?
Yes, kama mimi hao wazuri kunishinda mimi, wenye tabia mzuri pia.
Okay, neno moja basi kwa watu ambao wanawatazama sasa hivi.
Neno moja kwa sababu tutazama.
Yes. Chochote kile cha kuambia watu ambao wanatazama kupitia Ga Power TV.
Shem, naona kama anatoka joto sasa hivi.
Sana nawaambia nini jamani?
Neno lolote tu.
Neno lolote, nawapenda.
Yes. Labda kwa wale ambao hawajaolewa, wanawake ambao hawajaolewa na wanawish sana kuolewa, so unaweza kuambia kitu gani?
Oh, ambao hawajaolewa? Yeah. Naweza nikawaambia tu wafanye mpango wa kuolewa, lakini kuolewa sio likilimba.
Sio kile.
Kuolewa ni mpango, kuolewa sio kukurupuka tu.
Au sio?
Yeah.
Kwa ni kitu gani labda unaweza ukawashauri labda kwenye kuolewa huko? Inakuwaje mpaka wewe ufikie kuolewa, ilikuwaje labda? Ili kwa kuwapatia nani kama vile ushauri fulani.
Mimi sijaona ushauri kwa sababu mimi sijakaa kwenye ndoa sana, maana ndo bado nimeingia sawa. Sijui naweza nikawashauri.
Ya unajua mpaka upate nafasi nzuri kama hii inatakiwa na uadisie pia. Mkitaka kupata nafasi nzuri kama hii inatakiwa mfanye hivi.
Yes.
Yes, kwa hiyo inatakiwa na wewe pia uwapatie mwangaza pia.
Yeah, kwenye mahusiano wanatakiwa tu wawe na uaminifu, yani kuaminiana. Yeah, ndo kitu cha muhimu sana kwenye mahusiano. Usipomwamini mwenzako hapo hakuna mahusiano yoyote.
Vipi kuhusu wewe kaka?
Uliza swali tena.
Unawashaurije vijana wenzako mpaka wafikie hatua kama na hii?
Yeah, nadhani kufika hatua kama hii, kwanza cha kwanza ni kujiweka na kwenye mtazamo mzuri kwenye jamii ya wache mambo ya ulevi, mambo ya yeah.
Ongeza sauti kaka.
Kwanza naweza nikashauri vijana waache mambo ya ulevi, mambo yana msingi, wapambane, wafanye kazi, na kikubwa tu ni kujiweka kwenye mtazamo mzuri kwenye jamii, maana jamii yetu ndio kila kitu. Yeah.
Lakini kabla tujafunga mwanangu, nafikiri huyu ni mpenzi wako, na ili watu waamini kwamba ni mpenzi wako lazima kwanza tuonyeshe ishara moja kubwa ya kuaminisha kwamba ni mpenzi. Sisi kama sisi tunahitaji kiss moja tu.
Yes. Yeah.
Mbele ya kamera zetu za Ga Power TV ili watu waamini kwamba ni mke wako official.
Yeah, kwa ajili ya uaminifu yani.
Yes.
Uaminifu.
Yaani maana mpaka sasa bado hujaamini.
Hatujaamini mwanangu.
Unajua watu hawajiamini.
Yeah.
Watu wanaonaona tu live nini lakini hawaamini.
Kisi moja basi alafu sisi unajua sisi lazima tuamini mwanangu, au sio?
Eti utaweza?
Of course.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, kama mnavyoona hapa, au sio? Wanaenda kutuaminisha kwamba wao ndio wanandoa official. So wataenda kukisi ili watu mpate kutuamini.
Unajua kuna mambo mengi sana lakini tunataka tuone kitu ambacho kiko amazing sana kwa wakati huu. Yeah, tuonesheni baba, tuonesheni, tupe vitu kaka, tupe vitu. Shem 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 sasa.
Look at me baby.
Ai. Ai. Yes. Eh bana, Shem
Yes, kama unavyoona.
anaamua kuwawekea vitu wazi.
Yeah.
Yes. Eh bana, yes, kama hivyo, kama mnavyoona tu hapo.
Wanakwenda kutuaminisha.
Usikie.
Yes. Eh bana, MC Tiger TV, msisahau kusubscribe, like na comment kama mnavyoona hapa. Yes, wanakwenda kutuaminisha kitu kizuri kama hiki.
Nikisi denda.
Yes.
No.
Eh bana, Shemu anajiachia sasa. Shemu anajiachia sasa. Shemu anakwenda kujiachia kama hivyo, kama mnavyoona. Eh bana, hili ni penzi zuri, penzi jipya kama mnavyoliona ni hatari. Kila mtu anasupport sana. Eh bana, usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu. Hapa ni MC Tiger TV, lakini usisahau bwana, tuko na Ga Power TV kama kawaida, ndio nguzo kubwa. Yes, tuko pamoja kabisa. Ngoja niwaachie bwana.
Lakini kabla tujafunga mwanangu, paka kama wewe nafikiri umechukua jiko, labda unaweza ongea na mashabiki wako wa muziki neno lolote lile mwanangu.
Nadhani ni muda sasa toka sijatoa ngoma. Yeah. So bado najipanga, naweza kusema hivyo, bado najipanga na ikiwezekana inshallah naweza nikatoa kwa mara nyingine, kama ni mwaka huu, kama ni mwaka ujayo, wakae tu wakisubiri.
Yeah.
Yeah, inshallah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, kama ulivyosikia tulikuwa tunapiga mastori na moja kati ya wanandoa ambao wametokea hapa Georgia, au sio mwanangu? Nyuma ya kamera tuko na mwanangu Saleh OG, au sio mwanangu? Yeah.